Niwaombe wazazi wangu, wazazi wenzangu, ndugu zangu, tukubali kuchangia katika maendeleo yetu sisi wenyewe, kama ni pesa, kama ni nguvu kazi. Baba yetu wa taifa alipata kusema wakati huo, Mwalimu Nyerere, hakuna mtu atakayetuletea maendeleo. Maendeleo yetu sisi Watanzania, Wanamondo, tutaleta sisi wenyewe. Akija mwingine atatusaidia, lakini kwanza sisi wenyewe. Kwa ikitokea tunahitaji kuchangia maendeleo kwa hali na mali, tuitokeze, tuchangie. Na imani tuko pamoja jamani, si ndio jamani? Lakini la pili, kuna mkakati mmoja. Nimesikia hii shule ndio ya kwanza katika wilaya, si ndio eh? Na imani na kidato cha tano na cha sita, hii shule ndio ya kwanza, si ndio? Kuna jambo moja nataka tulifanye nalo liwe la kwanza katika hii wilaya. Miezi miwili mitatu iliyopita, kuna shule moja inaitwa Shaikom. Hii shule iko Shinyanga. Hii shule ni ya zamani sana, inakimbia miaka 80 na kuendelea. Wao wamepanga kufanya Shaikom Marathon ili wale watu wote waliosoma pale wanawaita, wanakuja kufanya marathon, alafu wanafanya harambee. Hapa nilipo nina watu hawa wawili wamepitia hapa, si ndio? Mheshimiwa diwani yuko hapa na mheshimiwa makamu mkuu wa shule kama sikosei, si ndio? Naye yuko hapa Na mjumbe mmoja wa bodi nimesikia yuko hapa, na walimu wengine wapo hapa, si ndio?
Na mjumbe mmoja wa bodi.
Kwa nini na sisi tusifanye kitu kama hicho? Hapo sisi tunakiita matembezi ya Mondo. Tunachagua siku maalumu, tunatafuta mgeni rasmi, tunamuomba na yeye naye aje na watu wake, anaona atamsaidia, wanakuja. Tunafanya hiyo shughuli hapa, tunafanya harambee na kila mtu anatoa alicho nacho. Hata kama babu yangu pale ana mbuzi analeta, naambia huyo mbuzi sisi mlete. Huyo kuku naambia huyo kuku tunamhitaji. Akisema mimi na ndoo ya mtama, tunaambia leta. Siku hiyo tunaipiga mnada. Sisi kuku wetu 50,000 watakuwepo, watanunua. Tukifanikiwa hilo, tutapata hizo pesa, tutatatua baadhi ya changamoto.
Leo hii tumekusanywa na wanafunzi hawa ambao wamekaa muda wa miaka minne. Miaka minne haikuwa michache. Ukipiga mahesabu kuna siku karibia 1460 na mpaka sasa wamebakiza siku 28 ili waweze kukamilisha siku 1460. Kwa maana kwamba tangu walipochaguliwa kwa mara ya kwanza kwamba wana sifa za kujiunga na kidato cha kwanza katika shule hii. Sasa leo hii tunawaaga, nirudi kwao. Kidato cha nne, mnaingia mtaani. Mnaingia mtaani, yamkini inawezekana mkawa huru kwa namna ambavyo nyinyi mtaamua au wazazi watawapa ushirikiano. Sisi kama walimu tumefanya kazi yetu tuliyopaswa kuifanya, na yale ambayo tuliyatarajia kwenu kwa hakika tumeyafanya, na tunajivunia kwenu kwa sababu mpaka tunapoongea leo hii hatuna mwanafunzi ambaye kwenye mitihani iliyopita aliyeingia kwenye daraja la sifuri. Hongereni sana, naomba tujipongeze. Wanaweza kawa pengine ni wanafunzi pekee ambao wanaweza wakatutoa kimasomaso katika maana ya kuvuta daraja sifuri, asiwepo mwanafunzi aliyefeli. Na sisi kama walimu tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha wanafunzi hawa wanafikia hatua ambayo sisi sote tunatamani.
Maombi. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ni kweli kwamba inakabiliwa na changamoto nyingi, lakini kwa leo ni kuombe wewe pamoja na wadau wote wa elimu, wazazi, walezi na wageni waalikwa wote mliojumuika pamoja nasi siku hii ya leo, mtusaidie kutatua changamoto ya ukosefu wa uzio wa shule kwa kuwa imekuwa kero sana kama ambavyo imefafanuliwa hapo juu. Ndugu mgeni rasmi, Ni ukweli usiopingika kuwa changamoto ya kupatikana kwa uzio wa shule inahitaji gharama kubwa kidogo, lakini tunaomba uridhie na uweke baraka zako. Tuanze leo tarehe 12 mwezi wa 10 2024.
Naitwa Abdul Waziri Omari, natokea shule ya Mondo Sekondari. Leo ndo mahafali yetu ya mwisho, ndo tunahitimu. Kwa maandalizi nilionayo tumefanya vizuri, tunatumaini tutaendelea vizuri na masomo yetu huko mbele. Nitoe shukrani nyingi kwa wazazi ambao umetufanya mpaka leo tumefika hapa, pia kwa walimu wangu nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Catherine Nazar Paulo kutoka Mondo Sekondari. Leo ni siku ya mahafali yetu ambayo imefanyika leo tarehe 12 mwezi wa 10. Tuna furaha sana na leo ni siku njema, na pia tumejiandaa vizuri katika mtihani wetu wa mwisho ambao ni mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2022. Kwa hiyo tunamwomba Mungu aweze kutusaidia katika mitihani yetu ambayo tunaenda kufanya tarehe 11 mwezi wa 11. Kitu ambacho napenda kuahidi wazazi ni matokeo mazuri, tuweze kupata matokeo mazuri na pia tu watuombee hivyo tuweze kufaulu vizuri.
Jina naitwa Kaiza Isa Kivamba, ni mwalimu wa kidato cha 4 shule ya sekondari Mondo. Ninawatakia mafanikio mema, waweze kufaulu mtihani wao wa mwisho wa kidato cha 4 katika ufaulu wa alama A, B na C. Asante na mshukuru Mungu aweze kuwafanikisha. Pia tunawashukuru wageni waliotutembelea siku ya leo, ikiwepo Chuo cha Mipango Dodoma.
Kwa majina naitwa Rita Natali Paulo, ni mzazi wa Catherine Natali Paulo. Nafurahi kwa siku ya leo kujumuika pamoja, nitahakikisha nafaulu mtihani wake wa mwisho wa kidato cha 4. Wazazi tuchangie uzio wa shule kwa sababu toka shule imeanzishwa uzio hakuna, na ni shule ya kata, kwa hiyo ipo center, kwa hiyo uharibifu wa mifugo ni kawaida kwa sababu inapita sana. Tunahitaji fensi, tujitahidi kama wazazi kuitengeneza shule hii.